Mara nyingi nawaambia watu wengi, kuwa makini sana unaoana na nani, unaingia kwenye mahusiano na nani, kwa sababu unaweza kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye akakuingiza katika fungo la nira. Kuna vijana wengi sana nilikuwa nao chuo kikuu, wazuri. Yaani unamwangalia kijana unasema huyu kijana atakuja kuwa na huduma kubwa sana. Hii nchi ina faida kuwa na huyu kijana. Ghafla akaingia kwenye ndoa. The marriage killed everything. Ukienda kwenye Biblia utakumbuka kuna watu ambao walikuwa wanakatazwa, usioe sehemu fulani, usioe watu fulani, watachukua akili yako, watachukua imani yako. Mara nyingi unaweza kwenye ndoa na kwenye mahusiano usiangalie sana, lakini kuna watu ambao tuliwajua they were stars, walikuwa nyota. Ghafla walivyoingia kwenye mahusiano, everything was sucked. Wakati kuna wengine walikuwa wa kawaida, walivyoingia kwenye ndoa everything shined. Wengi tukiongea nao siku hizi, basi tu ni hizi ndoa. Hizi ndoa Mauki si unazijua. Maandiko yananiambia baraka za Bwana hazina majuto. Mungu akikupa ndoa ikaenda kukufinya, sio mpango wa Mungu. Ambao uliingia chaka. Mungu aliintend ukiingia kwenye ndoa, ukiingia kwenye mahusiano, uweze kupata sio partner of life, is partner of vision. Naongea na mtu. Mungu aweze kukupa mtu wa kuvision naye. Mungu aweze kukupa mtu wa kutimiza purpose pamoja naye. Ndio maana akasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Mbona muendani? Ila mnaenda pamoja. Sasa naomba nikupe vitu vya kukuassess. Bwana asifiwe sana. Naomba nikupe vitu ambavyo vitakusaidia kuassess. Na kuuliza maswali 1, 2, 3, 4, 5. Maswali matano ya kusaidia kuassess. Swali la kwanza, je, unakumbuka kitu kibaya kilichowahi kukutokea ambacho hukukitegemea na kinakusumbua nafsi yako hadi leo? Unakumbuka kitu kibaya kilichowahi kukutokea ambacho hukukitegemea, ambacho unakikumbuka na kinakusumbua nafsi yako hadi leo? Swali la pili, je, unayakumbuka maumivu yaliyosababishwa na mtu ambaye ulimwamini sana na hukutegemea angefanya alichofanya? Unakumbuka maumivu yaliyosababishwa na mtu ambaye uliwahi kumwamini sana na hakutegemea kama angefanya alichokifanya? Swali la tatu, je, unalikumbuka tukio au matukio yaliyowahi kukutokea na kila unapotamani likutoke nafsini mwako linashindikana? Unakumbuka tukio lililowahi kukutokea ambalo kila ukitaka kusahau inakushinda? Swali la nne, je, kuna neno au maneno ulisemewa ambayo unapata tabu kuyatoa nafsini mwako? Je, kuna neno au maneno ambayo uliwahi kusemewa ambayo unayakumbuka na kila ukitaka kuyasahau unashindwa? Swali la mwisho, je, kuna tabia usiyoipenda ambayo kila ukijaribu kuiacha unajikuta umeifanya? Je, kuna tabia ambayo kila ukijaribu kuiacha, uliwahi kuifanya zamani, lakini kila ukijaribu kuiacha unajikuta Yesu amekuokoa roho tu, alafu kuna kingine bado kinapata shida? Kama umejibu ndio kwenye mmoja au maswali hayo, unahitaji msaada. Kama umejibu ndio kwenye moja au mawili au maswali haya, unahitaji msaada. Na inawezekana yote umeweka tiki. Halo? Halo? Sababu zinazosababisha nira hizi za hisia na nafsi, sababu zifuatazo wakati nakimbilia kimbilia mwishoni. Moja, disappointment kutoka kwa wazazi au mzazi wako. Maumivu ya kutoka kwa mzazi au mzazi au wazazi wako. Namba mbili, maumivu yanayotoka kwa bosi wako, wafanyakazi wenzako au kazi. Tatu, Kuumizwa na matokeo yako mabaya ya shuleni. Nilitoa mtu mmoja nikaambiwa alizimia, alivyoenda alikuwa anafikiria atapata division fulani, kwa akampeleka, alivyoenda kuangalia kipindi hicho anaangalia kwenye karatasi, alivyoangalia juu, alivyoona jina lake akazimia hapo hapo. Kuumizwa na matokeo ya mitihani, academic results. Namba 4, maumivu yanayotokana na mahusiano na ndoa. Sasa watu wa Mungu, naomba nikwambie, saikolojia inaniambia moyo wa mwanadamu umechukuliwa kwa 60% na mambo yanayohusu mahusiano na ndoa. Na ndio maana pakiyumba hapo unashangaa unayumba dunia nzima. Haya mambo mengine yote ya kazi, ajira, kazi, kujenga site, nini, yote yako kwenye 40%. 60 hapo. Namba 5, ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha. Na 6, tabia ngumu au difficult behavior au addictions au uraibu. Lakini nyingine ambayo pia ni sana inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye nira za hisia na nafsi ni experience mbaya za utotoni. Watu wa Mungu, naomba niwafundishe saikolojia. Experience mbaya za utotoni zinazoweza kutengeneza nira ya maisha yako yote ni zile experience ambazo zimetokea kwenye udogo wako, especially katika umri wa miaka 4 mpaka 12. Mtu wa Mungu, kama unaweza kukumbuka hicho kipindi, ulivyo leo ndivyo imetokana na kile kipindi. Kama mahusiano yako na wazazi yalikuwa mabovu 4 to 12, kwa nini 4 mpaka 12? Kwa sababu chini ya hapo unakuwa hukumbuki sana, memory haipo. Zaidi ya hapo 12 unaanza kuwa umetengeneza emotional stability. Hapo katikati unakuwa fragile. Kwa hata watu wanakuja tunawafanyia assessment ya ndoa kuvunjika za wazazi, tunaangalia wazazi wake ndoa yake imevunjika akiwa na umri gani. Kama ni hapo katikati unaanza kujua kabisa utapata changamoto baadaye. Watu wa Mungu, mnalielewa eh? Lakini sababu nyingine ya maumivu hayo au vifungo hivyo ni maumivu yanayotokana na loss, kuondokewa au kupotelewa. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, huko Afrika msiba unaanzaga waliokuja kukupooza na waliohudhuria msiba wameshaondoka. Ndio msiba unaanza. Watu wote wanaokuja na kukuchangia na rambirambi na nini, wanakuambia Bwana alitoa, Bwana ametoa, wakiondoka, huo ndio msiba unaanza. Kuna mama mmoja ni client wangu, mtoto wake alikuwa anacheza mpira, mtoto wake nyumbani kwao, mpira ukaenda barabarani, akatoka kwenda kuufuata, akagongwa na gari. Mwaka wa 5 yule mama anasema pasini nguo za mtoto, chumba chake hakifungwi, sabuni zake zinakaa kwenye bafu, anaamini mtoto atarudi. Kwenye zile stage za Kubler-Ross za kumsaidia mtu aliyepoteza, yuko kwenye stage ya kwanza inaitwa denial. Yaani manake bado anapingana na ukweli kwamba mtoto wake amefanya nini. Mwaka wa 5. Na anatakiwa kitaalamu asaidiwe kutoka kwenye denial aje kwenye stage ya 5 inaitwa acceptance, akubaliane na ukweli. Na huku watu wa Mungu tunaweza tukua kanisani umefiwa tukakutia moyo, lakini kama hujaweza kuruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuheal na kumove, unabaki hapo hapo. Unabaki hapo hapo. Na mara nyingine tuna culture zetu zinatufundisha vibaya. Tarehe ya ule msiba ukifika, wengine wanakutana kama ndugu, wanakumbuka, wanaanza kulia. Wanasema wanamkumbuka, wanamfufua tena kwenye hisia zao. Wakati ile inafanya watu wabaki kwenye maumivu zaidi. Lakini mwisho, matukio ya kwenye maisha yanaweza kukupeleka kwenye vifungo vya nira na nafsi. Matukio kama kuvamiwa na majambazi, matukio kama kubakwa, matukio kama ndoa kuvunjika, matukio kama robbery. Robbery ndio kuvamiwa na majambazi. Nilikuwa nawaambia watu, ndio maana ukiangalia movie za Ulaya kule, wale wanaoangaliaga movie, utakuja kugundua majambazi wakiingia kwenye nyumba, wakiona watoto huwa wanafanya nini? Wanaficha silaha. Kwa wale mnaoangalia movie wazungu, majambazi wakiingia wakiona watoto, kwa nini? Wanaepuka, wanataka kudeal na aliyepo sasa hivi, hawataki kuharibu future ya mtoto kwa sababu akiona silaha. Huku kwetu ukiangalia movie za kikwetu, majambazi wakiingia wanawaita watoto waje.
Waje waone shughuli. Wenzetu baba akimkoromea mama, akigundua mtoto anaangalia, anawaomba msamaha watoto. Huku kwetu baba akitaka kuwa mkali anaenda kuwachukua watoto kwanza waje waone kitu anafanyia mama yao. Ndio maana watoto kuanzia wanatoka kwenye familia wameshaharibika nafsi zao. Kampuni moja ya ndege iliniita Mwanza, nikaenda kuwasaidia kwa sababu kuna binti amenyongwa na mpenzi wake ofisini siku ya Jumapili akiwa zamu, na amemnyonga na waya za internet. Nilipokuwa nauliza wale wafanyakazi wakaniambia, tumemwambia huyu binti miaka mingi sana achana huyu kaka, atamuua, anamtesa sana. Nilivyoita ndugu zake yule binti kuongea nao, nikagundua yule binti mama yake wa huko Rombo aliuawa kwa kuteswa na kupigwa na baba yake. Kwa alikuzwa katika mafamilia ambayo alijua kabisa kupigwa na kuteswa kwenye mahusiano ni kawaida. Unahitaji kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana.